Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Hiyo ni nyingi. Yes, hii pool inaweka kwa boarding school. Boarding school imeanza mambo tuna wanachoma. Solution ya hiyo kuchoma shule ni mbili tu. Kiboko irudishwe. Kama kiboko iwezi rudishwa, kitu ifanywe. Mtu yeyote amepatikana anataka kuharibu shule au anataka kuchoma shule, hiyo ndio ikuwe siku yake ya mwisho. Shule yake imeisha hivyo, aende afanye kazi ingine, aende afanye kazi ingine, kwa sababu hii mambo ya kuchoma boarding school imekuwa zidi sana. Au serikali ban boarding school, hakuna mambo ya boarding school, watu warudi kwa day school. Hiyo ni moja. Ya pili, kiboko irudishwe. Kama kiboko iweze rudishwa. Ya tatu, mtu yoyote ambao ana kuchoma shule au ameshachoma shule, hiyo ndio ikuwe mwisho yake masomo. Ikuwe mwisho yake masomo, hakuna haja kubembelezana. Hata naona sasa hii wanachoma mpaka shule kama wazazi wako, hata parents day wanachoma shule. Hebu niambie, hao ni watoto wa kusikiza watu? Kama wazazi wao wako na wanachoma shule bado, Labda unasema serikali waangalie hiyo, Hakuna kupeleka wazazi wengine hasara. Na wazazi wao wako na bado wanachoma shule mbele ya wazazi. Boarding school, unajua hii kitu ya boarding school imekaa siku nyingi kama sijaongea. Sijaongea juu ya boarding school. Nimenyamazia sana kwa sababu sielewi kwa nini mtoto anachoma shule. Kama hataki shule, amwambie wazazi wake, mimi sitaki shule, nataka kuuza omena. Aanze kuuza omena. Simple like that. Mbona uende uchome shule, uchome upeleke watu gharama? Na hizi boarding school ni private school ndio naona nachomwa chomwa. Au ni government pia inachoma. Serikali inafaa ingie ndani. Solution ni hizo tu. Mtu yote amechoma shule au mtu shule yao imechoma, shule yenu imeisha hapo. Hakuna shule nyingine inawachukua. Hata kama wao kuchoma wao ulichoma, hakuna shule nyingine inawachukua. Unajua sharti lazima ikuwe kali bwana. Unajua sheria lazima ikuwe msumeno saa nyingine. Sheria lazima saa nyingine ikuwe msumeno. Sheria saa zingine lazima ikuwe msumeno. Ili ndio ikuwe funzo kwa watu wengine. Ndio ikuwe funzo kwa watu wengine. We choma shule, alafu next. Hao watoto wachapwe bwana. Watoto wachapwe, kama wachapwi hii maneno haitaisha. Watakuwa nachoma kila siku. Kila siku watakuwa nachoma shule. Kila siku wazazi watakuwa nalia. Na kila shule ikuwe na CCTV. Kila shule ikuwe na CCTV mpaka kwa choo. Kila shule ikuwe na CCTV ya kusaidia wale ambao wamepanga kuchoma, wale wamechoma, shule yao imeisha hapa. Hakuna mambo ya kwenda kusoma kwa shule ingine. Mara hakuna mahali kupelekwa shule ingine. Hakuna mambo ya transfer. Hakuna mambo ya transfer. Hakuna. Ukiwa uko innocent, ukiwa uko innocent. Wale ambao wamepatikana wamechoma shule na CCTV iwekwe kila mahali, ijulikane ni akina nani nasoma shule. Iwekwe mpaka kwa dorm. Iwekwe kila mahali. Kwa sababu mambo ya kuvuta bangi kwa shule, mambo ya kunywa pombe kwa shule iishe. Iishe. Yes, kwa sababu hii sasa imezidi. Mtoto wako anataka kusoma, hakuna haja aende shule.